Bwana, kutokana na kutambua ugumu wa mchezo ujao dhidi ya Azam FC ambapo umemfanya kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi awabadilishe ratiba ya mazoezi masta wake kina Yannick Bangala pamoja na Fiston Mayele, Jesus Moloko na wengineo ili kujiandaa na mchezo huo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Mchezo huo wa raundi ya 4 unaotarajiwa kupigwa Jumamosi ijayo, na rekodi zinaonyesha timu hizo zinapokutana hakuna dogo, na kocha Nabi ameamua kubadili ratiba akiwapelekea wachezaji wake gym na jana kuwapa mapumziko kabla ya leo kurudi kambini asubuhi. Na imesisitizwa kwamba kwa winga Jesus Moloko kubadilishiwa mazoezi, kuambiwa anatakiwa awe na kasi zaidi, hali zaidi, pamoja na Yannick Bangala kuendelea kuwa fiti zaidi, ambapo tunafahamu uwezo wa Yannick Bangala pale amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji viraka wa Dar es Salaam Young Africa, ambapo ukimweka katika nafasi ya ulinzi huwa anafanya vizuri, lakini pia ukimweka katika nafasi ya kiungo mkabaji pia huwa anafanya vizuri, jambo ambalo limekuwa na kuleta mushkeli ama upinzani mkubwa sana wa namba katika kikosi cha Yanga kwa sasa. Yannick Bangala ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao ni viraka. Ukimweka nyuma usiseme, ukimweka katikati pia napo usiseme. Anacheza kiungo cha chini na kiungo cha juu, lakini pia anacheza namba 4 na namba 5. Huyo anaitwa Yannick Bangala Litombo. Lakini pia winga machachari ambaye anaonekana kwenda kurithi nafasi ya Tuisila Kisinda, Mr Turbo Master, si mwingine ni Jezi Morocco ambaye pia naye ameonekana kuwa na kiwango kizuri, lakini bado wanayanga wanahitaji kuona zaidi kutoka kwa Moloko ambapo aliimbwa sana kabla ya kufika katika klabu ya Yanga. So kwa haya na mengine mengi, tuendelee kusubscribe channel yetu pendwa ya Swahili Online HD ili tuweze kuenjoy, tuweze kupata habari nyingi ambazo zinahusiana na michezo na burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.